You'll have to go through me first.
Kama ilivyo kawaida basa, Mungu mwenye kubariki watazamaji wote, asante sana. Mwenyezi Mungu wana ni positina maridadi na mpya kama noti ya giri. Tunakuja kuanza filamu letu tishaini na star kama hii. Papi Entertainment wanakuletea, na kabla basi hata ya introduction, tunadunda sehemu moja upande wa Mexico shisho. Ni sehemu moja upande wa Mexico tunapata ya kwamba na kwete kunao wenye na ambao hapa basi bila shaka ndugu brother mpenzi mtazamaji, kunao wenye na ambao wameuawa. Ruti kando kunaye jamaa utakuja kumtambua kwa jina la Brian. Brian ndio huyu ameumia kichwa na upande wa pili bavuni mwake amenyonywa rithi. Brian ndio huyu. Na mtazamaji, najua unajiuliza kameumana vipi, kwa nini tumeanza hapa? Lakini nyuma ya mic wako Jack Dj Jack. Hii na kuerenja wa sasa hivi lazima utakuja kuweza kuelewa kila kitu. Kaliumana vipi? Ndio huyu jamaa kwa jina Brian aweze kujipata design star kama hiyo. Kaliumana vipi? Na amini usiamini, hapa kulikuwa na deal baina ya waraguzi wa madawa za kulevya. Ukisikia Mexico unaelewa ni mambo na madawa za kulevya, ndugu brother mpenzi mtazamaji, unaelewa ni mambo na macartels. Kuja kujiangalia kapata bafuni amepatwa ridhi moja, lakini ruti kando ni maiti. Kunao magaidi wenye ambao huwa wanauza madawa za kulevya wengi sana wamekufa, hata hakuna hata mmoja ako hai isipokuwa tu huyu jamaa kwa jina la Brian, isipokuwa tu Brian. Sasa alianza kunyemelea kuweza kuona kana kwamba kunaye mwenye namba yako uhai, akapata akaangalia huyu akaona huyu hayuko uhai, huyu ni mkuu, lakini ako na shati yenye ambayo inaweza ikanisaidia. Aha, ninakufahamisha na kupromise lazima nitakuja kukuonesha hawa venye ambavyo wameuawa, ni nani amefanya kitendo chenyewe hichi, nani amemjeruhi huyu jamaa kwa jina la Brian. Yote nitakuja kuweza kukuonesha. Na kisha wakati huo huo jamaa wetu akarudi kwa lile gari. Mara tu ameumia kichwa mbaya makosa. Unaona ni kana kwamba ni mtu mwenye ambaye aliweza kugongeshwa kwa dinga. 4 got 10. 10, yani 4 ikapata 10. 4 ilipata 10, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Starring akiwa ni Dolph Lundgren, utakuja kumpeta kwenye hardra Aframu Johnny Messner. Bado ni watu wenye ambao utakuja kuwapata kina Vivica Fox. Utakuja kumpata bado kwenye harframu Michael Paré. Asante tena zaidi akina Natassia Mardhi barabara Johnny Ragolini, Danny Trejo bado ni bishti na mwenye na ambaye utakuja kupata kwenye harframu. Ebu baada ya wale magaidi kuweza kufyetuana maridhi, elewa walifyetuana maridhi, ukaweza kuona wengi wamekufa, si tu wameuawa na ugonjwa kwa jina la Ebola, hapana, wameuawa kwa kufyetuana maridhi. Ule mlio wa maridhi uliweza kuleta masheriff upande wa pili. Kunaye sheriff hapa anatambulikana kama vile the sheriff, jina lake ni Samuel ama ukipenda Addison. Naye kuna the Kid. The Kid anatambulikana kama vile Sami ama ukipenda Samuel, masheriff wawili. Mwenye namba anatema kikarora ya green ate twe. Leo nilikuwa nimeambiwa niseme vile, lakini the sheriff anatambulikana kama vile Addison ametema kikarora ya green. Na hapa kuna kijana anatambulikana kama vile the Kid ukilipenda Addison. Baada ya kusikia mlio wa maridhi walikuingilia upande wa pili. Hey, abande inaonekana hapa ulikuwa ni kana kwamba Alshababu ilikuwa hapa.
Himself.
Hii inaonekana hapa ile vita ilikuwa hapa hujawahi ona. Lakini wewe ni kakaumana bibi hapa.
Abande kijana, nakwambia hapa ile kitu inaonekana iko hapa.
Boy.
Haki ya Mungu, hapa ni mauaji, watu wamekufa, watu wamekufa, watu wamekufa. Hebu tuangalie kama tutapata kitu kidogo. Hebu kwanza tuangalie kana kwamba tutapata kitu kidogo. Sasa wakaanza kukagua upande wa pili, na wanaelewa ya kwamba na kwetu wengi hapa ni maiti, lakini kijana kwa jina Alison aliweza kukuingilia upande wa pili kwa dinga, akapata pesa zilizokuwa ni milioni 3, $3 million. Hizo ni pesa mingi tena zaidi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, na wako na partner yake hapa kwa jina la Samuel ama ukipenda the sheriff ndio huyu, na huyu ni partner yake kijana mdogo kwa jina la Alison. Alison ndio huyu. Sasa Alison akadai aweze kupiga dirau upande wa pili hapa, labda atakuja kuweza kupata kitu kingine, lakini inawa roho ya pesa inakuwa ni yake shetani. Wakati Sheriff Harrison alikuja kuona ya kwamba na kweli hapa kuna $3 million kwa bagiko na wako tu wote wawili, yeye na huyu kijana kwa jina la Samii. Amini usiamini, shetani alimuingia. Shetani akaanza kumwambia, ua huyu kijana, hizi pesa ni mingi sana, ubaki nazo.
Tired of picking up drunks at 2 o'clock in the morning covered in piss and vomit. Tired of getting shot at by some crazy bitch because her alimony check bounced. I'm just tired. And son, that's a lot of money.
That a lot of money. Lakini sasa Sam akamwambia hii ni evidence, tunafaa kupeleka upande wa pili. Hii tunafaa kupeleka upande wa pili kwa kituo cha wanapolisi, hii pesa iweze kufanyiwa uchunguzi. Lakini Harrison akamwambia, son, this is a lot of money. Lakini kijana akadai hapana, lazima tufahamishe wenzetu. Lakini wakati na ambapo Harrison aliona kijana atakuwa kitu baya, alimfyetua ridhi na ni partner wake twe tena, akatema gikorora ya green akasema twe. Sasa mtazamaji, mnakasirika na ni yeye ametema, sio mimi. Akatema gikorora ya green design na kama hiyo, na amemuua kijana mdogo kwa jina la Sama. Kisha akakuja akapata jamaa kwa jina la Brian, akadhani amekufa, kumbe Brian ameuma vako hapa, lakini ameumia. Akaanza kuangalia. Brian akatoa budi, akamwambia kwa nini umeua huyo kijana? Why did you kill him? He was your partner. Ni sinyaa kama wewe. Hapana, nimemwambia tugawane pesa akakataa. Na mimi na yeye tunaweza tukagawana pesa. Naweza nikakusaidia tugawane hizi pesa. Lakini Brian kutazama akaona huyu mwanapolisi sio mtu wa kuaminika. Akamfyatua ridhia sikio. Akamfyatua ridhia sikio. Amekuja kuelewa yeye sio mtu wa kuaminika. Jamaa anatambulikana kama vile The Outlaw ama ukipenda Brian. Alright, sasa ikabaki ndivyo hivyo. Mwanapolisi mmoja ameumizwa, mwingine ameuawa, na kisha Brian ameumia vilivyo, na yeye ndiye mwenye nambari kwa upande wa pili akaishia na zile pesa. Kwani kalikuwa kameumana vipi? Tulia, tutakuja kuweza kuelewa. $3 million akazibeba, lakini tayari kunao mwanapolisi mwenye ambaye ameweza kuuawa, na ukaweza kuona ya kwamba na kweli, ndugu brother mpenzi mtazamaji, mwenye na ambaye amefanya kile kitendo ni Alison. Ebu tukuje kupata Mr. Dava. Jina la Framu Luka the Enforcer ndio huyu, ukipenda Luka, jina lake original Dave Rieda Glena. Yeye mwenyewe ni mwana DEA, Drug Enforcement Agent, ni watu wa kupigana na walaguzi wa madawa za kulevya. Yeye mwenyewe ni mwana DEA, lakini walikuja kupata habari ya kwamba na kueti ruti kando upande sehemu moja upande wa pili Mexico, wanapolisi wameuawa. Licha ya kwamba na kueti wanapolisi wameuawa, na hapa kuna the suit kike kwa jina la Cole, ni mwana polisi ndiye mkubwa wa wanapolisi huyu, ni mkubwa wa wanapolisi anatambulikana kama vile Cole.
Wanamtambua kama vile The Suta. Na akakuja kufahamisha wenzake namna gani? Nimesikia ya kwamba na kueti kunao wanapolisi wawili, mmoja amejeruhiwa vibaya tena zaidi. Rutikado pasi kunaye mwenye na ambaye ameiaga dunia, kijana mdogo kwa jina la Sama. Kama alivyo kawaida basi, wanapolisi moja kwa moja waliweza kuelekea hadi upande wa pili kwa crime scene na wakaanza uchunguzi, lakini mwenye ambaye anasimamia uchunguzi utakuja kumtambua kwa jina la Luka, nikakufahamisha jina lake original ni Dolph Lundgren. Ndio huyu Shisha Dolph Lundgren ndio huyu. Alright, asante sana. Yeye ndio mwenye ambaye atakuja kuongoza uchunguzi mauaji, nani alisababisha, ni kwa nini waweze kuwa na disaster kama hiyo. Kaangalia akaweza kuona huyo ndi kuisha maneno. Lakini rudi kando akapata ya kwamba na kuweti hapa kuna mtu alikuwa hapa, kichwa chake kikagongwa na dinga na kisha hayuko. Akaweza kuita Moiro, hapa kuna Moiro Boniface Getheji. Moiro naye ni wale unasikiaga ati ni ma experts wa uchunguzi.
So,
Akamwambia nataka unielezee venye kaliumana hapa, kulingana na venye ambavyo wewe unasorora, unaweza ukanielezea hapa kaliumana namna gani? Moiro, nataka unielezee, wewe ni expert, kaliumana vipi? Moiro akadai, mimi kwa kuangalia tu hivi, mimi naonaga venye ambavyo maneno yaliweza kuumana. Kwa kuangalia tu hivi kidogo, naweza nikakwambia venye ambavyo kaliweza kuumana, naweza nikakupatia kila position ya gaidi mwenye habari alikuwa hapa. Akarigwo ndirenda. Hivyo ndivyo nataka unipatie kila position, uniambie kaliumana namna gani. Moiro akaanza kumwambia Rutikado kulikuwa na moja, huyo moja akapatwa ridhi akiwa pale, haya mwingine alikuwa hapa, akaanza kufyetua, na sasa mwenye habari alikuwa hapa, yeye hakukufa lakini alipatwa ridhi moja.
a lot of shooting.
Ina maana namna gani? Kunaye mwenye ambaye hapa alipepeta wengine wote maridhi, yeye akawa sasa hivi amebahatika.
He did take one.
Aha.
When Perp 6 hit him in the chest, Perp number 7 made contact down below.
Akapata moja ya bafu.
What about the chest hit?
We found a vest. Had some damage and some blood on it.
So he was prepared.
Or lucky.
He got lucky. Tumepata vest yenye ambayo ilikuwa na damu yake yule mwenye ambaye wa sasa hivi hapatikani hapa. Na inaonekana ya kwamba na kweti pia yeye aliweza kuumia, lakini tumepata bullet proof vest yake. Aha. Mr. Luka akakuja kuweza kuangalia, akaweza kuona hii itakuja kuchukua muda wa masaa ngapi ili huyu jamaa aweze kupatikana. Ikasemekana 24 hours, ikizidi sana 36 hours.
Yet we still haven't determined who it is.
Alright.
We're hoping something comes up on his DNA report.
Somebody knows. Somebody always knows.
Ikabidi ndivyo hivyo sasa. Wanapolisi hawajui wataanza wapi na watakuja kumalizia wapi. Lakini Ndafi yeye ni mtu wa kufanya uchunguzi. Yeye huwa anafanya uchunguzi. Ni mwanapolisi mwenye ambaye upande wa pili kuweza kufanya uchunguzi, yeye mwenyewe ambaye anacheza. Upande wa kufanya uchunguzi, yeye mwenyewe ambaye anacheza. Lakini tukuje kumpata anayetambulikana kama vile Mr. Perez, Mateo Perez, the Drug Lord, jina lake original Danny Trejo ndio huyu. Lakini Danny Trejo alikuja kuchungulia akaweza kuona yule mwanapolisi kwa jina la Sam ni maiti. Lile jambo likamuuma tena zaidi.
Find out how and why this happened.
Find out how and why this happened. Na ukasikia upande wa Mexico kana kwamba kunaye mtu mwenye ambaye anaogopewa ni huyu drug lord Mr. Mateo Perez. Na amini usiamini, mwenye ambaye ameuawa yule mwanapolisi kwa jina la Sam ni mtoto yake, ni mtoto wake, yani ni mtoto wake. Sasa Danny Trejo na ni drug lord hapo upande wa pili Mexico, akadai find out why and how and who did it. Utafute Ujue ni kwa nini kijanangu aweze kuuawa, ameuawa kivipi, na ni nani mwenye na ambaye ameweza kumuua. Lakini amini usiamini, the kid ama ukipenda Sam aliweza kuuawa na Sheriff Harrison. Alright, mwenzetu naye ndio huyu Mr. Brian the Outlaw ndio huyu, na ako na jeraha lenye namba wa sasa hivi linahitaji kuweza kushughulikiwa, na bado yuendelea kuvuja damu kiasi kwamba wa sasa hivi lile jeraha linaweza likamletea shida tena zaidi.
Yes.
Aliweza kuingilia upande wa pili hapa ruti kando, na akapata kunako mahali na ambapo anaweza kanunua bandage, na kisha akakuja kuuliza bathroom iko wapi. Akaambiwa ina hau enda na hapo, bathroom iko na hapo. Sasa akaamua kwenda kufunga lile jeraha kutumia zile bandage, at least aweze kulifanya first aid. Na mtazamaji, kuna kitu nataka kukufahamisha kuhusu huyu jamaa. Yeye mwenyewe saa hii kulingana na venye amegongwa kichwa, hajijui, hajui anaitwa nani, hajui majina yake, hajui alikuwa anafanya nini pale, lakini chenye tu anaelewa ameumia na ako na $3 million period. Hakuna kitu ingine anajua kujihusu. Mtazamaji, nataka uelewe hapo. Elewa, mtu kama vile Eddie Gathege kuelewa inakuwa ni shida. Huyu jamaa hajui venye na ambavyo sisi hatujui. Kwa ile saga alikuwa anafanya nini pale, hajui jina lake. At least mimi najua ninawaambia anaitwa Brian. Ye mwenyewe hajijui. Chenye tu anajua ako uhai, ameumia na ako na $3 million, lakini jina hajui ni nani, kwao ni wapi, watu wao ni akina nani. Sasa alikuja kujiangalia kwa kioo na kaangalia kitambulisho, kaona inaitwa Brian.
Brian Barnes.
Brian na nitohanaine, anaitwa Brian na tunafanana. Kwani Brian ni nani? Eh? Huyu mtu unaitwa Brian no. Anajiangalia kwa kioo, anajiangalia na anaangalia pesa, anaona kuna $3 million. Shinishi yakwa de waika. Hizi ni zangu peke yangu. Na ukasikia naye Luka ama ukilipenda Dolph Lundgren, yule mwanapolisi alidai ya kwamba na kweti kuweza kufanya uchunguzi kwa vituo zote za gari la Ramoshi, hali kadhalika basi vituo zote za basi kuweza kufanywa msako. Jamaa mwenye ambaye ameumia ako na bagiko aweze kutafuta naye. Kumbe jamaa yetu naye alikuja kwa kituo cha basi. Elewa, kwa kituo cha basi unakujaga unapatiwa mahali na ambapo unaweza ukaweka mizigo yako kisha unafungia, alafu baadaye unakuja unatoa unaenda safari yako. Sasa jamaa alikuja akaweka pesa upande wa pili na akarudi kwa ndinga. Kurudi kwa ndinga akakuja akapata kuna simu iliyokuwa yake, lakini sasa haikubuki na hakubuki chochote. Lakini Rutikado kuna wifi, akaamua kuconnect, akaandika Brian Baines, ikafunguka. Kuandika Brian Baines, akaamua kuja kuweza kuangalia Brian Baines ni nani. Akapata ya kwamba na kweti Brian Baines alikuwa amekamatwa na makosa ya kuua watu wengi na kisha akafungwa upande wa pili gerezani. Baada ya kufungwa miaka mingi gerezani, akatoroka gereza. Ni mtu mwenye ambaye ni hatari sana, lakini yeye anakumbuka Brian Baines akipigana na Maridhe na wale wa magaidi, na anakumbuka kidogo sana kulingana na ile history yeye na ambao anaona upande wa pili kwa simu, anakumbuka Yesu alikuwa gerezani. Okay, kijana, kitu gani inakuendelea hapo? Unakaa hapa na unajua hapa hakuna mtu anavaa kukaa. Jamaa kadai yeye alikuwa kana Google Map ya mahali ambapo anaelekea, na kwa hivyo ikabidi ndivyo hivyo, ye mwenyewe akaamua kutamburuka, akaamua kutamburuka, ndugu brother, mpenzi mtazamaji. Lakini kwa simu akaona kunako location yenye ambayo alikuwa anafaa kwenda, kunayo location mara ambapo alikuwa anafaa kuweza kwenda. Hebu tukuje kupata kwa mochari. Kijana kwa jina la Sam ndio huyu, na Danny Trejo ama ukilipenda the Drug Lord Perez, Mateo Perez alidai namna gani? Yule kijana kwa jina la Sam alikuwa ni kijana yake na akadai aweze mwili wake uweze kuibiwa kutoka upande wa pili kwa mochari. Alright, tutokea zenye hizo tukuje kupata naye Dolph Lundgren ndio huyu. Ni mwana polisi mmoja ambaye yuwapenda sana kuweza kufanya mambo na uchunguzi. Sasa alikuja akapata Sheriff Harrison. Usiita Manas. Manas tumeongea na wao. Mimi ni mwana DEA. Nataka uniambie kinanga upanga. Ulikuwa unafanya nini upande wa pili? Na kaliumana vipi?
Hiyo tu ndio nataka kujua.
Well, there's not much to say. We responded to a call. A couple of hunters saw something out at Morris property. We checked it out. You know the rest.
See, I don't really. Let's just say you take me through it.
Yes, you take me through. Uweze kuniambia vile ambavyo kaliweza kuumana upande wa pili. Lakini sasa Allison the sheriff alikuja kumwelezea namna gani ya kwamba na kweli yeye mwenyewe aliweza kushambuliwa na jamaa mwenye ambaye hajui hata hakumuona vizuri na akaua yule mwana polisi kwa jina la Sam the Broad, ama ukilipenda Christine, wakiwa na the lawyer jamaa kwa jina la Howard, ndio hawa. Na Christine ni manzi mrembo mwenye ambaye analazimishagwa kupenda huyu lawyer kwa jina la Howard. Ah. Kwa nini unanilazimishaga nikupende na unaniambia nikikuacha utaniua? Yaani kwa sababu mimi ni wale wabaya. Hey, mimi sitaki kukupenda. Imagine mimi nataka kupenda Jack Yu. Ke. Hmm? Hey, mimi sitaki kukupenda. Unataka niki? Hmm? Kwa nini unanikataa? Na unajua mimi ni the lawyer na mimi ni Perez. Akatoa mshipi. Hmm? Mimi nataka kitu inaitwa packaging. Sawa sawa. Mimi sitaki. Kaa vizuri. Nataka kitu inaitwa packaging. Unaigua?
Thanks.
Mimi napenda Jack Yu, mimi sikupendi. Jack Yu kitu gani? Hmm? Wewe ni wangu. Na wewe sio wa mtu mwingine, wewe ni wangu na wangu peke yangu. Wala kana Howard niki. Hmm? Na mtazamaji, wanaume wenye namba wanalazimisha mtu kupenda, yani kupendwa, hao ni wanaume stupid cow dung of sheep. Kama sasa Howard ama ukilipenda the lawyer. Wakati huo huo, kumbe ile Google Map kutoka kwa simu yake mwenzetu iliweza kumwelekeza hadi kwa lile maskani lake Howard wakiwa na Christine. Lakini kufika upande wa pili, jamaa wetu akapiga honi na kisha akalala. Howard akaambia Christine, buka hapo nikuje. Wacha niangalie ni nini ambacho kinaumana upande wa pili. Alright. Akaamua kuja kuangalia.
Hey!
Hey! Oh! Unajua mimi naitwa Howard na huko ni kwangu. Oh! Nikio urenda gwakwa we. Wewe, amuka. Wewe muthuri. Muthuri. Eh? Mikono juu. Kai, nikideka. Mikono juu. Oi, tafadhali wacha tuongelee hii maneno. Bunduki sio kitu mzuri ukiwa umegemezea mtu. Bunduki sio kijiko ya kukula ati utaweka kwa mdomo. Bunduki sio bunduki sio mzuri. Kabla rudi nyuma. Ushoke thutha. Nyuma nyuma. Kwa nyumba faster faster.
All right.
Ndoingire. Jamaa wetu Google Map imemuelekeza hapa, lakini hakumbuki chochote na hata hajui hawa. Kai, wewe ni nini unakuja kutuhada?
I can't call the cops. Hey, look, we won't call.
Oh. Tafadhali, hatutaita wanapolisi. Tutakusaidia. Chochote unataka. Oh, utanisaidia? Huku kuna store. Kuinayo. Kuna kaba. Kuko nayo. Okay, twendeni kwa store. Twendeni kwa store. Kama kuna store na kuna kaba, twendeni. Na muhiuhe. Na nijaribu kusikia mtu akiweza kuleta ujinga ujinga hapa. Alikashane. Wakapelekwa kwa store. Wacha sasa. Hey, Kim wa Railways anafanya kazi kwa moshari. Akuje apata kuna mwili hauko. Kai gai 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 gai. Maiti ameamuka. Haukamu maiti amuke. Ebu tutoke kwa moshari tukuje kupata sasa kwa territory za the Drug Lord Mr. Mateo Perez. Hapa kunatengenezwa madawa za kila aina tena kwa wingi. Ni kwa territory zake the Drug Lord. Na the Drug Lord Mr. Mateo Perez, ukilipenda Danny Trejo, Alikuwa ametumana mwili wa kijanake kwa jina la Sam uweze kuibua kutoka upande wa pili kwa mochari, akuje aweze kuona ule mwili. Oh, alifanya vile na akaweza kuja kupata, yani kutazama mwili wa kijanake, na hapa akaanza kujilaumu, akadai namna gani aliachiwa huyu kijana na mamake aweze kumwangalia na kumtuza, lakini sasa ndivyo hivyo kijana ye mwenyewe akaamua kujoin wanapolisi, ikawa ndivyo hivyo ni kuisha maneno. Danny Trejo, Mateo Perez alianza kujilaumu.
I promised her. Now look what I let happen. I wouldn't let you work with me. So what do you do? You go join the fucking police force under a different name.
Anadai kijana aliweza kujoin the police force at a different name. Heri angeweza kukaa kwa ugaidi akufe kwa sababu ya ugaidi, lakini sasa kijana akakata kauli ya kwamba na kweti yeye mwenyewe atakuja kuweza kujoin the police force. Akadai lazima kunaye mwenye na ambaye anajua kuhusu mauaji ya kijanake, mwenye amefanya hiki kitendo, kwa vyovyote vile lazima atakuja kuweza kulipa. Na hapa na mamangu Kamau mwenye amekutendea hivi, na hapa na mamangu Kamau lazima atakuja kusikia uzito wangu. Na kisha akadai namna gani
To give us one.
kuweza kuwekwa mtu hapa aweze kuangalia ule mwili wa kijanake 24/7 na mtu asitoke hapo.
I don't want him left alone. Someone stays with him day and night.
Yes, I don't want him left alone. Someone stay with him day and night. Sitaki aachwe peke yake. Kai munene si ni maiti. Maiti kitu gani? Sitaki aachwe peke yake. Na utafute, uchunguze yeyote mwenye na ambaye anajua chochote hata kanusu. Tutafutane naye. Kumbe Rutikato kunaye jamaa anatambulikana kama vile Jeff Muna Jogona. Alikuwa ameiba pesa zake Mateo Perez. Jeff. Oi. Yaani unaniibia.
Anything from you. I would never steal anything from you.
I will never tokile. Katwa kwa kutambalizwa. Jeff Muna Jogona anaiba pesa zake Mateo de Perez. Ambaye anacheza na Mateo. Okay. Jamaa yetu naye alikuja kwa wenyewe akafuga wenyewe na sasa hivi maskani ikawa yake. Huko akili gwakwa nilitararirikana. Kakuja akapata kuna mukimo na maiti. Akoja vilivyo. Aha. Kisha akaanza kuangalia upande wa pili. Kuchokora chokora. Akapata huku ni kwake the lawyer anatambulikana kama vile Howard na kike kwa jina la Christine. Ha. Lakini jambo lenye ambalo linamsumbua ni kwamba na kweti yeye mwenyewe hajijui, hajawahi jiona na hata hajui anaitwa nani. Ni kwa nini aweze kuumizwa na alikuwa anafanya nini, shughuli zake zilikuwa ni gani upande wa pili kulikoweza kutokea zile listo. Oh yes sir.
Today.
Maridadi. Pozi tena kibisha. Naye Howard alikuja kuambia bibi yake namna gani, nataka uweze kuinamuka urugame, tujaribu kujiokolea. Mimi sitaki ujinga. Hiyo. Nakwambia utainamuka. Mimi sitaki ujinga. Kumbe naye Cole ama ukipenda the suit, yule mwanapolisi alipata kuna message upande wa pili, akaamua kuweza kufungua.
You up to?
Aha.
Black, I just got word from my contact at the hospital security. The good sheriff has checked himself out.
Ukasikia namna gani ya kwamba na kweti amepata ujumbe wenye namba unadai namna gani? Sheriff mwenye namba alikuwa amepelekwa upande wa pili hospitalini hayuko, ametoroka. Unaona? Hayuko na ametoroka. Sasa lile jambo likawa sasa hivi siku zake za kuweza kutoka upande wa pili hospitalini hazikuwa zimefika. Ametoroka, ameenda wapi? Kwani huyo Sheriff Allison kunalo jambo lenye nambaro anajua?
Because he's running from something or to somewhere.
Yes, he is learning from something to somewhere.
Lazima tuweze kuandamana na yeye. Lazima aweze kuchunguzwa, mienendo yake lazima iweze kukaguliwa. Huyo the Sheriff Allison 24/7 aweze kuangaliwa.
Stay.
Lazima kuna kitu anajua. He is learning for something. Kuna kitu kinafanya aweze kutoroka na kuna kitu anatorokea. Kwa hivyo lazima Sheriff Allison aweze kuangaliwa 24/7. Oh yes, sir. Kumbe na Sheriff ndio huyu. Hii, we. Nikijulikana ni mimi niliua huyo mtoto. Hey. Nikijulikana ni huyu hapa Tinango. Miaka mingi gerezani kuliko yanitaishi hapa duniani. We, nikidatiga. Sasa nataka kwenda upande wa pili cha Chagwan. Kitu datiga gĩa bata. Kuna kitu nimeacha cha maana. Eh? Kuna kitu nimeacha cha maana. Heri kwenda Chachagwan. Kaba guthi Chachagwan. Lakini upande wa pili akaona mzinga. Kajua bas. Ukithia Chachagwan li, hata nikiendaga Chachagwan lazima niweze kupata zip kadhaa hapa. Anatambulikana kama vile Sheriff Allison. Oh yes sir. Kaona sasa hapa aweza kupata zip kadhaa. Wow. Na ukaweza kuona mtazamaji, huyu ndio mwenye habari aliweza kuangamiza the kid ukilipenda sama kwa sababu ya tamaa, tamaa ya pesa. Lakini sasa anajua kuna mtu mmoja alienda na $3 million. Hizo ni pesa mingi sana nani? Pesa zenye ambazo zikikuja hapa Kenya lazima mwenyewe aweze kuwa na stress kwa sababu zitaisha kabla siku za kubadilisha zitaisha kama hajabadilisha. Kama mimi kesho ninaona kana kwamba sitaleta movie, nitaenda kubadilisha pesa zangu. Ndikahingĩrĩrio. Itacenjetie. Oh yes sir. Upande wa pili alisikia simu inaita. Sasa nashindwa nishike hii simu nini? Haya. Hata kwa ndahota kuoya indehere maũndũ.
Hey, Mike.
I was looking for you at the hospital.
Lakini kuna rafiki yake anatambulikana kama vile Mike. Mike akamwambia sasa, kulingana na stories na ambazo wa sasa hivi nimesikia, wewe ndule mũndũ mwega we. Wewe sio mtu mzuri. Nimesikia mambo kukuhusu. Nikideka. Akadai kwamba na kweli sasa wana DEA wameanza kukufuata. Tondũ kĩndĩrekire.
Never got a chance to.
Kila kitu sasa kimeharagana. Nimesikia ya kwamba na kwetu wewe mwenyewe unafuatwa. Umetoroka hospitalini, wora thibitarĩ nĩkĩ? Kadai ni kuhona. Ni kupona kumefanya sasa hivi mimi mwenyewe niweze kutoroka upande wa pili hospitalini. Hey. Polisi ambayo ulikuwa unaangaliwa na wanapolisi ukatoroka ukajificha, sasa unadai umepona. Hiyo na gutu ni kuhonu. Hata masikio iko poa. Wakati huo huo kwa mlango akasikia kuna mtu mwenye namba anabisha. Akaambia Mike, ngoja kidogo tutaongea. Ambao hanini. Ni yule mtu wenye wake Danny Trejo. Mercenary wake Danny Trejo amekuingilia. Sasa Allison alikuja kuweza kuangalia. Akajua ano horo rithathi haha. Hapa unaweza ukapatwa rithi. Akategea. Mtu wenye akaingia. Okawawe, ni nani wewe unaingia kwako? Wewe. We ni nani unaingia kwako? Eh? Wewe ni nani unaingia kwangu? Akagongwa moja akaanguka na hata sasa ndio mercenary. Wewe. Ni mwanake wakwa ukwania ngudi ndito ndito kimwana. Ni kijana wako unaekelea ndodi mzito mzito mzito. Keti. Keti chini.
There.
Wewe na amuka unapigwa namna gani na niguo ya ngima nyingi. Sheriff, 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 nataka ukweli wa maneno. Unanijua?
You nervous, Sheriff?
Aha.
You look nervous.
You look nervous.
Yeah, well, it's been a...
Yeah, lazima ustuke kwa sababu kuona sura zingine. Oh, unajua mimi naitwa nani?
But I got a problem I think you can help me with.
Aha, kuna kitu nataka uweze kunisaidia.
Okay, what's that?
Okay, nini hiyo?
Now, you know me.
You know me.
You know who I am.
You know who I am.
Who knows who you are?
Nakujua. Mateo Perez. Eni no ũcio.
A lot of money from me.
Akamwambia kuna mtu mwenye ambaye aliiba $3 million kutoka kwangu. Na si hiyo peke yake, akaua kijanangu. Sasa wewe nikasikia ulikuwaka kwa zile territory. Kadai ndio nilikuwaka pale baada ya kuweza kupigiwa simu kama ilivyo kawaida, mimi kama mwanapolisi nikaenda pale, lakini leo na demo hore rithathi yako tu. Mimi nikabahatika. Huyo mwenye ambaye tulikuwa naye akauawa. Kabla mwenye aliuawa ni kijanangu.
Alive, aren't you?
Uh-huh. Look, I just don't know. I just don't know how I can help you.
Sijui nitakusaidia namna gani. Akaambiwa nataka uweze kuniambia mwenye nambari aliweza kuwa huyo kijana anakaa namna gani. Lakini sheriff akadai wakati alifyetuliwa, yeye aliweza kumuona kwa 30 seconds, hawezi akakumbuka.
You did.
My son was with you.
I'm sorry. Sam was a good deputy. I didn't know.
About that guy that shot you.
About that guy who shot you.
He shot Sammy, and I tried to help him, and he shot me. Look, we thought they were dead.
Tell me about him.
I saw his face for 30 seconds.
I saw his face for 30 seconds. Siwezi nikakumbuka chochote. Alinifyetua nikaanguka, kisha akafyetua kijanako. Siwezi nikakumbuka chochote. Okay. Lakini siwe ni mwanapolisi. Wewe ni sheriff. Utaweza kunisaidia. Hizo pesa zile ambazo alienda nazo tugawane nusu nusu. Wewe chochote chenye ambacho utasikia kutoka kwa wanapolisi unaniambia. Tusaidiane mimi na wewe. Tutafute huyo jamaa na usikubali aweze kubabwa na wanapolisi kabla sijambaba.
Sounds just fine, Mr. Perez.
Sikia hii list ni mzuri.
$3 million from.
Hizo ni $3 million. Ta imagine tugawane tena katikati. Imagine tukatane nusu nusu. Uende na 1.5 na mimi 1.5. Hiyo ni pesa mzuri sana. Alafu unipatie huyo mwenye namba aliua kijanako. Mwanapolisi akasikia hiyo ni deal mzuri, lakini mwanapolisi anajua yeye ndio aliua Sam.
You gonna keep pointing that gun?
Wewe na acha kunilemezea bunduki na mimi ni rafiki yenu sasa. Mwanapolisi akadai hiyo deal iko poa.
Okay. You know me. So you know what happens if you don't.
It's a hell of a good deal.
Vámonos.
It's gonna be a pleasure doing business with you, Mr. Perez.
Good to do business with you, Mr. Perez. Lakini Perez akamwambia namna gani? You know me. Jaribu kuni double cross, utakuja kusikia uzito wangu. We, mwanapolisi akajua sasa, akarwathio gwithukaga we. Hapa kitaumana. Heri nitafute huyo jamaa, nichukue hizo pesa, niende chachagua vizuri. Kumbe sasa wakati na ambapo Danny Trejo alikuwa anatoka kwa yule mwanapolisi kwa jina Allison. Amini usiamini, nao wana DEA wamekuwa wakimfuata Allison. Kwa hivyo walikuja kuweza kuona Mateo Perez alikuwa kwake Allison na wakakaa sana. Naye Mateo akakuja kuambia masinali wake namna gani, huyo jamaa sinamuamini, kuna kitu anajua. Kwa hivyo 24 hours aweze kuwa anaangaliwa.
It's local.
Lazima aweze kuangaliwa 24 hours. Lakini sasa wasiwe na habari, wana DEA na wao walikuwa macho wakiongozwa na huyu Muiru aka Boniface Githinji. Alright, piga picha upande wa pili. Na kisha sasa ile listo niweze kutumiwa mkubwa kike kwa jina The Suit ama ukilipenda Cole aweza kufahamishwa namna gani? Sheriff Allison wanafanya kazi kimoja na Danny Trejo. Na sio hivyo peke yake, walikuwa na mkutano wenye ambao yanaonekana ya kwamba na kweli kunalo jambo lenye ambalo wanajua. Sasa ikabidi ndivyo hivyo call yule mwanapolisi akuja kufahamisha kikosi chake ya kwamba na kwetu wa sasa hivi Allison wanafanya kazi pamoja na Mateo Perez.
A drug lord like Mateo doing hanging out with the sheriff? And to top it all off, I just found out that our little dead deputy is the son of the most successful drug lord ever. Now, people, we've had a guy on the inside of Perez's gang, but there's been no connection with the sheriff until now. What is going on? People, I need some answers. I need you to get your asses out there or some heads will roll.
All right, look. Let's try and stand up back to back, okay?
Hell no. You're gonna get us killed.
Just do what I tell you to do. When I go 1, 2, 3, back to back, we're gonna stand up. We're gonna get
Upande wa pili naye ndio huyu Howard bado yuatishia maisha mpenzi wake kwa jina la Christine. Anamwambia fanya vile na ambavyo nitakwambia ufanye ama nikutandike. Kukutandika hai. Sasa nitandike. Unanitandika na nini? Amuka.
Ndukire. Oh, mimi siamuki, acha kunisumbua mwanaume kubafu. Haya. Mwanaume takataka. Tukanume we. He, mwanaume Macmede. Nigukutandika we, nitakutandika. Kwani unanitandika na mdomo? Ngukutandika we, kukukunyanga. Yesu nikunyange. We ni mwanaume. Mimi ni mwanaume. Ni mwanaume ama ni kuguni ya mtu? Jamaa anajaribu kukumbuka, akumbuki chochote, lakini anakumbuka alikuwa gerezani. Anakumbuka alikuwa gerezani na alitoroka gerezani. Ikifika hapo inaisha. Ile ndio ni. Aligongwa kichwa, memory ikapotea. Saidia. Ndukire. Nyamaza. Nyama, zisha hiyo mdomo. Sasa Brian alikuja akauliza nani huyu anaitisha usaidizi. Manzi akadai anataka kwenda kukojoa. Wethukumire.
Where's your manners, boy? You don't talk to a woman like that.
The suspect used Highway 5 driving into this area. So we're concentrating our efforts here. We have roadblocks on every highway and we're conducting house-to-house searches.
Yeah, but how do we know he didn't ditch his vehicle? Or maybe took off on foot?
Since we yet haven't located the van, we're still assuming he is in the possession of it.
Alright, kumbe sasa nao akina Dav ama ukipenda Ruka walikuja kudai namna gani? Hawajaweza kuelewa vizuri sana venye mahali na ambapo waliweza kuelekea. Lakini juu aliweza kupita na van, tunayo picha yenye ambayo inaoneshana lakini haioneshani vizuri. Huyu ndio mwenye ambaye tunatafuta. Na kulingana na venye ambavyo tunaamini aliweza kutumia van, anaweza akawa kwa area fulani yenye ambayo hajapita pale, si ati ameenda mbali sana.
Questions?
Kuna mtu ako na swali? Okay, hakuna. Bas, huyo jamaa aweze kutafutana na yeye kabla aweze kuangamiza wanapolisi wengine. Jamaa kwa jina la Brian aweze kutafutana na yeye kabla aweze kuangamiza wanapolisi wengine. Lakini ile litu yenye ambayo wa sasa hivi Mr. Luka anakuja kupatiana iko mbali sana na ile evidence yenye ambayo ama iko mbali sana na ukweli wenye ambao unafaa kuweza kupatikana ara za hizi, kwa sababu ile location yenye ambayo wanatafuta ni mbali sana na mahali na ambapo jamaa wetu na aliko. Kumbe Manzi alikuja kumwambia Brian nikiuleka. Ati Brian, kwani unanijua?
I'm about lady.
Akamwambia ndio.
I've never seen you before in my goddamn life.
Are you joking?
Are you joking, Brian?
What the hell happened?
What the hell happened? We ndukanjurie we, mimi sikujui.
Okay.
I don't know you. Sikujui.
Look at me, Brian.
Look at me, Brian.
You know me.
You know me.
Christine.
Mimi naitwa Christine. Ati Christine.
Happened.
Mimi ni Christine. Unanikumbuka, unanijua. Ai, ndio ndakuona we.
Put gun.
Kumbuka na uweke bunduki chini bana. Unaniegemezea bunduki namna gani? Mimi ni Christine. Au nikumbuki?
Tell me what happened.
What happened? Niambie nitakusaidia. Si uniambie nita. Kaa mbali na mimi. Uniwe muhenagĩrĩria thuri. Christine akamwambia niambie.
I was shot.
I was shot hata kwa kichwa.
In the head. I don't know, it's all just a blur.
Na sikumbuki chochote.
Then, you understand, I don't remember a goddamn thing.
I don't remember a damn thing. Hakuna kitu nakumbuka.
Faces and noise and shit.
I'm sure it's just temporary.
No, it's not temporary. I'm in trouble here.
Anything can get fixed. You'll
Okay, Manza akamwambia tunaweza tukafix hii story. Bora tu niambie na nini ambacho kinaumana. Jamaa akadai nakwambia namna gani hakuna kitu nakumbuka. Ndiyo wewe ni ndio. Hata nimesikia ukiniita Brian. Na wewe sijai kuona. Ushai niona.
To do?
Ngekuona ku? Nikakuona wapi wewe? Ushawahi niona mimi ni Christine, ukumbuki? Mimi naweza nikakusaidia. Sasa nataka uniambie chenye ambacho kiliweza kutendeka na alafu uweze kunitoa hapa kwa sababu mlikuwa mmeniahidi mtanitoa hapa. Ulikuwa umeenda undercover. Undercover. Wewe ndirakunyita kweli. Si ulikuwa umeniahidi utakuja utanitoa hara zenye wezi. Kwa nini hukukuja kunitoa? Na mimi siwezi nikakaa na Howard kwa sababu Howard ni kichwa gumu, ataniua. Ulikuwa umeniambia ukirudi tutakuja tuende na wewe. Haiya. Jamaa akamwambia sasa, kama nilikuwa nimekwambia hii ni funguo. Niko na $3 million. Okay, lete. Oh.
Geshi kuwe na thina ucoke witie cabi. Wacha sasa manzi aweze kuelewa huu jamaa hakumbuki chochote na ako na funguo ina ambayo inaoneshana mahali na ambapo aliweza kuweka nini $3 million kama alivyo kawaida. Huu ni ngoma rĩu. Huu ni shetani sasa ananiandama. Sio shetani. Huu ni ngoma. Jamaa wetu akaamua kuweza kuangalia aone kana kwamba sasa hii kaona tatua, kaona hii nishaiona mahali. Kwa hivyo huyu ni mtu labda najua. Mimi nakwambia sasa wewe ukuje mimi alafu tutoke hapa twende mbali sana kwa sababu uko na $3 million. Tutoke hapa hata hatutaenda Chachagwani, tuende mbali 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 tu sana, tutoke hapa. Haya. Wanaume muogope hii. Hii ndio huwaga inaleta hasara. Hii ndio huwaga inaleta hasara. Kumbe naye Howard ndio huyu. Asiwe na habari sasa manzi wake naye upande wa pili inaleta hasara. Upande wa pili inaleta hasara. Jamaa ako na funguo yenye ambayo iko na $3 million akaiangusha. Alright, upande wa pili naye Howard wang'ang'ana kuweza kujifungua. Huku manzi yake, yani manzi yake na yeye mambo bado inaleta hasara. Oh yes sir. Daf ruti kando. Yuwapeleka wenzake mahali ambapo hawafai kwenda. Ni kwa nini anafanya vile? Na alikuja kuweza kuelewa kunako mahali ambapo jamaa wetu waliweza kupita kwa ile duka. Kwa ile duka akakuta Mary Williams. Ni anje. Nikusaidie anje. Kuna jamaa alipita hapa. Jamaa alikuwa ameumia na ninaona kuna CCTV pale. Unaweza ukanisaidia na ile tape nione venye alikuwa anakaa. Sisi hatufanyagi hivyo. Kama ni kitu ingine unaitisha ingekuwa ni sawa. Mi kuna mtu natafuta. Huyo jamaa alikuja hapa alafu alikuwa kameloa damu. Nikatupa hizo takataka zake. Alafu ile CCTV iko sawa? Hey, iko sawa. Hii hapa ndipo alitupa hizo mavitu zake. Alright. Our friend the sheriff keeps some interesting information. Ana text tu ndugu brother mpenzi mtazamaji. Kuna mtu mwenye ambaye wanaongea naye huyu Ruka ukipenda Dafra Green. Alikuja kupata zile takataka zenye ambazo sasa hivi jamaa wetu Mr. Brian aliweza kuzitupa na akaamua kuja kuweza kuzikagua aweze kuona ni yasaje. Asante tena zaidi. Amaridadi. Puzi tena puzi kibisha.
The footage from the security cam. Let's see it.
Why don't you tell me who this guy is first? Huh?
Do you know a good proctologist?
A what?
Because if you don't put that camera down and erase that video, I'm going to shove it so far up your ass that you'll taste it. And realize why the company is called that. 2 fucking day with a security cam would be just lovely.
Yes, nataka uweze kuonyesha zile security cameras ziliweza kunasa nini. Lakini manzi akadai hiyo ni mambo ya asili hapa, sio mambo ya kuweza kupatiana hivi hivi. Okay. Asante sana. Sheriff na yeye aliweza kurudi upande wa pili ofisini. President ambaye alikuwa anafanyia kazi. Lakini kufika upande wa pili akapata ya kwamba na kuweti kumechokorwa. Kuna mtu alikuwa anapekua pekua ara za nyewezi. Hey. Nani huyu? Akaita sekretari wake. Hey! Nani alikuwa hapa? Ni wana DEA. Wakiwa wamepewa ruhusa na nani? Walikuwa wamekaa na kotoda kuweza kupekua pekua na kuweza kutafuta tafuta. Unasikia wakisema ati wewe sio mtu wa kuaminika.
Good day, Sheriff.
Good day, Sheriff. Sasa Sheriff akajua ya kwamba na kweti kama wana DEA wanamtafuta kimeumana. Na Kikiwa kimeumana kitaeleweka. Kwa hivyo heri kutagataga. Kimeumana na kikiumana kitaeleweka. Kwa hivyo ni heri kutangatanga. Alright. Hivyo ndivyo ambavyo sheriff aliweza kuamua. We, sasa kamua sasa atatagataga aende atafute moja kati ya wale wana polisi alikuwa anatambulikana kama vile Mike, na Mike anaweza akampatia information kwa sababu yeye ni mwana polisi mwenye ambaye wana DEA wanamfuata, kwa hivyo hakuna information yoyote anaweza akapata kuhusu yule jamaa kwa jina la Brian. Alikuja akapata Mike ndio huyu. Kamwambia Mike, we mwega? Ni kwega. Tukiri okuo. Mimi niko tu. Ti kwega. Mwanza akauliza, ni kwa nini sio kuzuri?
Thank you very much.
Kora kabisa. Kuja kuniuliza wewe tunajuana namna gani? Harrison akaambia Mike, Ero Mike ni mwana polisi. Sio kuzuri. Na wewe ni rafiki yangu. Mimi ni rafiki yako lakini sasa nilisikia stori zako. Urorire thibitarĩ ũtarĩ mũhonu. Alafu nikasikia kwamba na kueti mlikuwaga na mkutano na Mateo Perez. Akadai ndio. Sasa mimi siwezi nikakusaidia kwa sababu mnaonekana na Mateo Perez. Na unajua Mateo Perez ni wanted. Kamwambia unaona sikio yangu nilifyetuliwa na mtu. Huyo mtu akaua partner yangu. Sasa nataka kutafutana na yeye kwa sababu alinifyetua sikio na akaua partner yangu. Na wana DEA wananitafuta. Najua ya kwamba na kweti hakuna information nitakuja kuweza kupata. Kwa hivyo Mike, nataka unisaidie. Mike akamwambia, oh, mimi sitaki kujihusisha, yani sitaki kujihusisha na wewe. Sababu tosha uliweza kupatikana na Danny Trejo ama ukipenda Mateo Perez. Uni ndingĩgũteithia ũndũ ũngĩ. Babarai, umeanza kuharibu jina. Kengwĩre. Ndũgũ nĩ makinya. Lakini sio kama hii. Tumetoana mbali. Utanisaidia. Sasa elewa ni muuaji tu, alitoa bude.
It's me here.
Akaambia Mike, sasa nataka uweze kuwa ukinipatia information. Okay. Information kuhusu yule muuaji. Kadai ndio, nitakusaidia lakini mara moja tu. Hiyo ikiisha ni hivyo. Mimi siwezi nikashirikiana na mtu mwenye ambaye akona anajihusisha na drug lord. Sana sana Mateo. Kamwambia unaona nilifyetuliwa sikio. Alafu huyo jamaa akaua partner yangu. Alafu sasa wana DEA wanasema ati mimi kuna kitu najua na ninakuja kukuuliza juu sijui. Ukisikia chochote kuhusu yule muuaji Mike, tafadhali niambie.
From underneath this.
All right. I'll tell you what I'm going to do. I'm going to forget the DEA. What the hell are they doing coming in here and telling us our business anyway, right? You go take care of that business. I was never here, and neither were you.
Thanks, Mike.
You turn yourself in once you get this all squared away, right?
I sure will. But I still need that favor.
Just ask.
I want to know where the DEA is concentrating their investigation. Give me something. Anything. They shut me out and time is running out.
I'll see what I can come up with.
I owe you.
The hell you do.
Harrison akadai anataka kuweza kuelewa chochote kuhusu wana DEA lenye na ambalo wanafikiria, information yote aweze kuja kuweza kufahamishwa, kwa sababu sasa ye hawezi akapata information yoyote, wana DEA hawamwamini. Tukuje kupata Howard na yeye ajaribu kuweza kujiokolea, yajaribu bado kuendelea kujiokolea. Naye Mateo Perez ndio huyu ni drug lord mwenye na ambaye anaogopewa sana, lakini sasa kijana yake aliweza kuuawa na pesa zake zikabebwa $3 million. Sasa ni kumaliza stress, akatafuta tumirembo tuwili. Wewe nilisema sitaki kusumbuliwa. Kabua, hii ni information kuhusu mwenye ambaye aliweza kuiba pesa zako. Tumekuja kuweza kuelewa ako ara gani. Hiyo. Mumejua ako wapi? Yeah, tumejua ako wapi. Amejulikana ako wapi. Na kwa hivyo basi tutakuja tu kuweza kujipanga na tuweze kuelekea ara zenyewe zile. Kumbe naye The lawyer Howard yuajiokolea. Anadai yeye mundu akiuka atia gwakwa anihade, alafu kasichana kanamwambia kanaenda kanataka kwenda choo, anakafungulia mimi ananifunga, akajifungua na ameishi kutesa Christine. Ni kadikteta ka familia, ni dikteta wa familia huyu, ama ni dikteta wa mapenzi. Alijifungua disheni star kama hiyo. Mr. Howard akajua sasa hapa ni kupiga alarm, wana polisi wakuje.
God damn, I gotta be more careful with these.
Ningesahau hii venye nasahau haraka haraka, ningesahau hii.
Just disappear.
Manza akamwambia hivi, tutoroke.
No, we talked about that.
Akamwambia labda tufikirie kuhusu hiyo, kwa sababu Howard akijua atatutafuta na atatuua. Bwanako atatutafuta na atatuua.
All right, let's just vanish and
Let's just vanish, tuishie. Haya, murume guo ri. Mimi simupendi, ananitesaga sana. Si tu vanish.
What the fuck is that?
Wakati huo huo wakasikia alarm. Kusikia alarm kuja kuweza kuangalia, wakapata ya kwamba na kueti ni Howard amefinya ile alarm. Bali na hivyo amejifungulia.
The phone's dead.
The phone is dead. Wameharibu hata network ya simu.
Company call.
Huyo ni Howard amefanya vile. Alright, wakaamua kwenda kuangalia Howard.
No.
Wakakata kauli lazima waweze kwenda kuangalia Howard. Jamaa wetu sana sana akaamua kuja kuweza kuangalia Howard. Lakini Howard alikuwa amemgoja atiriri mwana kioyo, eh? Kwangu, eh? Kwangu unakuja unanihadia kwangu. Hey. Eh? Una nihadia kwangu makumedei. Gathuri ni gutigori mo ki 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 ni wacha tura iniuru. Umenipasua mapua. Oya. Ki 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 ki. Lakini cheki sasa manzi alimuegemezea bunduki. Howard akamuuliza niki mwendwa?
Give me the gun, Chris.
Give me the gun mwendwa. Mwendwa wao. Ulikuwa unaniitisha package and package changu fu. Wewe ona wewe. Aya, hata mimi unanihanda, si ndio? Uko na pesa. $3 million.
Plans change. Sex was good and all, but you're
Nipatia hizo funguo, mimi nahitaji pesa. Na ni haraka. Aya, wewe acha kunicheza na mimi wewe. Hizo pesa zimenifanya nitupe memory. Kwa hiyo leta funguo ama nikufyatue? Oya Shafi. Mjinga wewe. Shetani wa Njiruki. Heri ningejua wewe ni Wanjiru singekuoa. Hata heri hivyo nilikuwa na kutesa. Wanjiru wewe tiga kumruma uguo. Unaona akona bunduki. Ki, yeye ni Wanjiru. Hakuna kitu anaweza akafanya, heri singemuoa.
You're gonna end up.
Wewe Wanjiru we. Watuĩkire Wanjiru. Wĩra waku nĩ kuoithia arũme jeshi. Kabu acha kunitusi. Usinitusi, umeishi kunitesa. Ni arakuruma uru muthuri uyu. Si ndio? Si ananitusi vibaya. Ati Wanjiru. Anakutusi Wanjiru. Ruti kando naye ndio huyu mwanapolisi kwa jina Harrison. Ni wakati anafanyiwa massage, anajua sasa pesa zitakuja kuingia. Akimpata jamaa wetu Brian mbele, atakuwa na $3 million. Sasa atakuja kuahidi Kamanzi namna gani? Wewe nitakuoa. Nitakuja kukuoa.
Maybe I'll even get you a boob job. Oh, shit.
Yeah, Mike.
Now, you didn't get this from me.
Lakini aliweza kupigiwa simu na yule mwanapolisi kwa jina la Mike. Na Mike akamfahamisha namna gani? Nimekuja kuweza kusikia alarm kwake jamaa anatambulikana kama vile Howard. Na yaaminika ara zenyewe zile ndipo mahali na ambapo yule jamaa kwa jina la Brian aliweza kuelekea. Na kwa hivyo hiyo ndio information yangu ya kwanza na ya mwisho. Sitakuja kukupatia information ingine. Okay, jamaa yetu naye alikuja kutafuta pesa zake kwa Bagiko. Wanjiru ke akauawa. Wewe, hebu weka bunduki kando. Weka bunduki kando. Jamaa yetu akamuuliza Manzi, si tulikuwa umeniambia tufanish tuishie? Ehe. Pesa ni zangu, kila kitu sasa ni changu. Huyu mtu ameshida akiniita Wanjiru na nimefyetua yeye, hata wewe naweza nikakufyetua. $3 million sio pesa chache, niwaigua. Wakati huo huo Akakuingilia sasa Sheriff Allison. Akawambia buda chini, mikono juu. Bunduki chini, mikono juu. Hey, na hata mumeua mzee.
Down.
We put the gun, yani put the gun down. Mikono uweze kuweka juu. Ki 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 ki.
You're glad to see
Asante sana, nataka kukuona. Ulinifyetua ridhi ya sikio. Heri ningekuua.
You left me with Mateo Perez.
Yes, uliweza kuniacha pale ati Mateo Perez aweze kunifikia. Heri ningekuua. Ndio niue. Okay, mimi ndio nitakuua. Nataka uniambie $3 million ziko wapi?
Self into, or why you killed the kid.
Kid.
All I...
Na uliua the kid. Na elewa sasa huyu ndio aliweza kuua the kid, kijana kwa jina Sam. Akamuuliza pesa ziko wapi? Pesa ziko wapi? $3 million.
Now where's the rest?
I might put that money somewhere safe.
Ziko wapi hizo zingine? Jamaa akadai niko na bagiko moja hapa. Ziko wapi hizo zingine? Haki ya Mungu mimi sijui.
I'm not gonna ask you again.
Sitakuuliza tena. Kuja hapa. Nitafyatua huyu. Jamaa akamwambia kill him. Yaani kill her. Mimi mwenyewe sijui na sikumbuki chochote, niliweka lakini sikumbuki.
Please tell us.
Moi mwambie ziko wapi?
4.
4.
Go ahead and shoot her.
Shoot her. Mimi sijui.
That was 3, 4, 5.
Ziko wapi pesa? Jamaa wetu akadai ni itakiwi. Nilisahau. Nilikuwa kwa kichwa memory yani ikapotea. So kama ni kumuua muue, lakini mimi sijui niliweka wapi pesa.
Might want to look outside.
Sijui niliweka wapi pesa. Wakati huo huo kikosi chake Danny Trejo ama ukilipenda Mateo Perez kikakuingilia. Kikosi chake Mateo Perez, ndugu brother mpenzi mtazamaji, kiliweza kukuingilia upande wa pili.
Why can't I catch a goddamn break? Shit.
Ha, o rĩrĩa ndona mbia na maitho. Alison anadai wakati tu nimeona pesa na macho. Sasa naye huyu Mateo Perez analeta kibirebere chake. Nimeona tu pesa na macho, sasa hapa ni kutajirika. Kenyabe ndimarikirie. Huku namalizia kina nani? Akatoka na budi. Akaanza wale magaidi wake Perez. Akawanza ndugu brother mpenzi mtazamaji. Magaidi wake Perez sasa nataka kuja kuweza kukabiliana na wao. Imagine amewageuka. Anataka $3 million. Lakini sasa hapo utastaajabu sana kuweza kuona kuna bagiko moja tu ya zile pesa. Ikawa sasa hivi ndugu brother mpenzi mtazamaji, ni kitanzi baina ya magaidi wake Mateo Perez ukipenda Danny Trejo na jamaa kwa jina la Alison Shisha. Jamaa yetu naye akapata sasa nafasi ya kuweza kuokolea maisha yake, akapata nafasi ya kuweza kuokolea maisha yake, hali kadhalika basi maisha ya yule manzi kwa jina la Christina. Akatokelezea upande wa pili ije. Mumejileta sawa sawa, tuache sasa tukuje kuonana. Mumejileta ni wakati wa kuonana. Mumejileta ni wakati wa kuonana. This time round, hatucheki na nyinyi. Huyo akateketezwa akiwa mzima mzima. Oh, idana hea dana shura. Dana hea dana shura. Oh. Wako bado uko wapi wewe? Umeniteketeza uko wapi? Bado anatafuta mwenye ambaye amemteketeza. Wewe hau. Nyonya lithi. Unateketea na bado unataka kuweza kunifyetua. Mark Mede. Kufa. Manzi na hedi huyu. Manzi kwa jina la Christine. Ukaweza kuona pesa zinakuwa na roho nyingine baya. Christine bado naye anataka kuweza kumdouble cross jamaa wetu. Sasa jamaa wetu waliweza kupatana na nani? Munyoe Maru. Walipatana na Munyoe Maru. Danny Trejo naye upande wa pili. Chunguza. Mosmos tena kwa utaratibu wa hali ya juu tena zaidi. Sana sana yuhitaji pesa zake. Chunga sana manzi zikuje kuweza kupatikana ara zenye wizi na Mr. Mateo Perez. Upande wa pili nje. Huku ndiko kuna wakanare bin Kredembe. Huku ndiko kuna wakanare bin Kredembe, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Kitanzi. Kitanzi upande wa pili. Hapana cheza, ukikaa baya wewe mwenyewe unajipata ndivyo hivyo. Ukikaa baya unabaki ya kwamba na kuitiwa sasa hivi ndivyo hivyo. Wohoho ya. Sherifa iwanyonya malithi hapa vinonzo tena zaidi wale magaidi wake Mr. Mateo Perez. Jamaa wetu na yeye wakiwa na Munyoe Maru. Munyoe Maru. Wakati huo Mateo ama ukilipenda Alison akakuingilia kamunyonya Munyoe Maru lithi. Jamaa wetu sasa yeye mwenyewe ako na gumi tu.
Danny Trejo akasikia duru yake munyoe maru akasema, "Hey, kama uko kile kinya munyoe maru." Akatokelezea ruti B. Naye Allison ako ruti A. Ah, kijana, kijana, kijana. Nipatie funguo na hizo pesa zingine uniambie ziko wapi. Jamaa kadai mimi sikumbuki. Eh, ndio kujira ama nikufyetue. Eh? Unataka nikufyetue kukuhitha? Kai.
All the money in the world and you can't get laid.
Yes, nikufyetue kukuhitha hutawaiza. Wakati huo huo Danny Trejo akatokelezea. Kutokelezea wakapatana. Fyetua lile pata yako. Oh, wakaanza kupatiana. Jeka na jeka. Tit for tat. Unanipea moja na kupatia ile ingine. Mazi na yeye aliweza kutazama upande wa pili akapata nini? Bagiko. Aliangalia upande wa pili akapata bagiko. Ndio hiyo imejaa pesa. Tit for tat. Unanipea na kupea. Sasa hawa wajinga wawili waliketi chini. Pokea, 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 pokea. Kai, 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 kai. Unanipatia na kupatia. Ni wajinga wawili, kila mtu aliketi side yake. Yaani unafanya ujinga wewe, unanipatia na kupatia. Ai. Wamenyana marithi. Na nituracha akona ni akanitata reke njukire. Nikupatie yako na mimi unipatie yangu. Ukira tuendelee, amuka tuendelee. Nakupatia unanipatia. Haki ya Mungu, wacha nijaribu kujikokota. Pokea yako. Ai, wewe umenipatia ya mwisho na sijakupatia kitu gaso. Niokotwe. Wote wawili wakadai tuokotwe. Jamaa yetu alibaki tu pale kibahati ya Mungu amekuja gumi. Haiya. Mukuraga no uguo. Munauana hivyo. Lakini upande wa pili bado magaidi ni wengi wake Mateo Perez. Magaidi wake Mateo Perez ni wengi kama corruption hapa Kenya. Ni wengi kama ufisadi Kenya. Magaidi wake Perez ni wengi kama deni yetu China. Magaidi ni wengi kama deni yetu China na ni wengi kama corruption hapa Kenya. Ile vita ilipiganwa hadi nyakati za asubuhi asubuhi. Kumbe sasa, ndugu brother mpenzi mtazamaji, baada ya wanapolisi kuweza kufanya uchunguzi wa kina tena zaidi, walikuja kuelewa namna gani.
Yes, ma'am.
Kagua sorora maneno. Faili ya mwenye ambaye anatafutwa ni nani? Accessing database. Wakapata ya kwamba na kwetu wa sasa hivi mwenye na ambaye wa sasa wanatafuta anatumia gari lake Danny Trejo, na gari lake linaelekea upande wa pili bus station. Kwa hivyo akatuma wanapolisi waende wachunguze huyu ni nani, tayari wamejua. Agent Cole akatuma wanapolisi waweze kuelekea ile location yenye na ambalo gari lake Danny Trejo limeonekana likielekea. Na mimi usiamini, sasa gari lake Danny Trejo haliko na Danny Trejo. Gari lake Danny Trejo linatumiwa na mwenzetu Mr. Brian. Kumbe Brian kufika upande wa pili mahali ambapo alikuwa ameweka pesa, alipata tu kifuri. Akakumbuka vizuri, Christine alimuhanda na akampatia funguo. Plus zile pesa zingine zote, plus ambazo alikuwa ameacha upande wa pili kwa roka, kasothu. $3 million. Mimi mwenyewe ni wanted na $3 million zimeishia. $3 million zimeishia. Dauma itali ona ki ona shilingi. Agent Roka na yeye Mr. Dafra Radagrina ako upande wa pili kwa gari ametegea. Aliweza kumuona mwenzetu vizuri tena zaidi. Akaamua sasa kumfuata. Akaamua kumfuata. Jamaa wetu akasikia kuna mtu anamfuata. Lakini sasa Dafa alikuja kumuita Brian.
We need to talk.
How do you know my name?
How do you know my name?
What do you mean?
Kura risasi. Unajuaje jina langu? Kwa nini amfyetue? Amemuelewa. Amemuelewa kivipi? Sasa mtazamaji, kachonjo ka city, niweze kukuonesha story venye ambavyo iliweza kuumana. Ikawaje sasa mwenzetu hana pesa, zimetamburuka na Christine amesota kwa mfuko, amini usiamini, kana kwamba ako na pesa mingi, ni noti ya 1000 hiyo tu na anataka kutumia kabla sifugwe. Imagine alikuja upande wa pili Dallas, klabu kinatambulikana kama vile Dallas upande wa Ruthigiti, akaitisha Na akaanza kukunywa. Venye alikunywa ya kwanza, ya pili na ya tatu, akaitisha ya nne. Kabia mwenye dara sogeza hapa. Ngũrĩha. Nenda gũtũmĩra gĩkiri gĩkĩ gĩtanahingwo. Na kweli nilisikia sitafungwa. Mtu mwenye alikuwa ameiba na magunia. Labda hiyo atakuwa akiakisha jiko nayo. Kana atume mathagu. Kana atumithie nguo. Jamaa wetu sasa kwa runinga aliweza kuona namna gani?
To be fair, but
Ya kwamba na kuwe eti breaking news. Agent Imani Kor anadai vipi? Kunaye agent wao mwenye na ambaye wa sasa hivi aliweza kuishia akatamburuka na hawakuwahi jua aliendaga wapi. Yule agent alikuwa ni undercover. Jina lake ni Brian Michelson. Ateki. Ameona kwa runinga.
For more.
Ikasemekana ni agent mwenye nambari alikuwa ni mzuri tena zaidi. Akaweza kwenda upande wa pili undercover kwa kikosi cha jamaa aliyekuwa anatambulikana kama vile Mateo Perez. Lakini hakuweza kupatikana tena. Sasa jamaa wetu hapa akaanza kukumbuka. Ni ukweli yeye mwenyewe alikuwa ni agent ama ukipenda ni undercover agent. Akakumbuka wakati na ambapo alikuja kusukumirwa ile mishoni, alikuja kuweza kuambia mpenzi wake ya kwamba na kweti anaenda undercover, lakini hiyo itakuwa ya mwisho. Na ni mtu mwenye nambari alikuwa na familia yake. Hapa kuna katoto kanatambulikana kama vile Sharoni, katoto kake. Bibi yake akamwambia utakuja kuachana na hii kazi lini? Hii kazi ya undercover sio kazi mzuri. Lakini akadai hii ndio ya mwisho na ya mwisho kabisa. Hii kazi ndio ya mwisho. Baba unaenda kwa nini? Nitakuja. Ai, mimi sitaki uende. Baba tafuta kazi ingine, heri waambie Jackie akufundishe kuwa DJ. Sasa ameanza kukumbuka. Na akakuja akapatiwa kazi na agent Imani Kor. Akaambiwa sasa tunahitaji kuweza kumweka ndani jamaa anayetambulikana kama vile Mateo Perez. Na renye na ambalo tutafanya, wewe utaenda ukiwa undercover na lazima ujifanye gaidi. Lakini jamaa wetu naye akaambia mkubwa wake Agent Cole, hii ndio inataka iweze kuwa ya mwisho. Hii kazi ikimalizika, mnitafutie kazi ya desk ya ofisi. Na kwa runinga inasemekana bado kunaye mwanapolisi anatambulikana kama vile Mr. Luka. Yeye alikuwa ni mwana DEA. Jamaa wetu akakumbuka mara na wakati wa kwanza kuweza kuonana na yule mwana DEA Mr. Luka, ukilipenda Dolph Lundgren. Wakati na baba alikuwa anaelekea upande wa pili kwa ile mishoni ya undercover, Luka alikuja akampatia simu, simu yenye ambayo ilikuwa na tracker yenye ambayo angeliweza kusikia kila kitu. Kamwambia hii ni yako, passport ndio hii, majina tumegeuza, kila kitu tumegeuza, unaenda kazi ya undercover, chochote tena ambacho utakuwa ukisikia unanifahamisha. Jamaa kadai ni haisuru kazi ya undercover alikuwa anaielewa vizuri tena zaidi, na ukasikia he was the best there is. Alikuwa ni moja kati ya wale maagent wa undercover wazuri tena zaidi, na kadai ndivyo hivyo, hii ndiyo ya mwisho, yani nikienda hii ndiyo ya mwisho. Na ikabidi ndivyo hivyo, jamaa ametamburuka naweza ku make sure kwamba nakweti ameenda kwa ile janta, na alifanya upelelezi wake, ndugu brother mpenzi mtazamaji, na ikafika wakati sasa hivi yeye mwenyewe akaelewa kunaye manzi aliyekuwa anatambulikana kama vile Christine, na Christine alikuwa ni mpenzi wake lawyer kwa jina la Howard. Howard mwenye ambaye ameuawa na Christine, na Howard alikuwa ni lawyer wake Mateo Perez, na lawyer mwenye ambaye alikuwa anaaminika sana na Mateo Perez. Na wana DEA wakachunguza Mr. Howard yule lawyer alikuwa anamtesa sana huyu manzi. Sasa wakakuja kukuta manzi, wakamwambia tunahitaji usaidizi wako na sisi tutakusaidia. Bwanako anafanyia kazi Mr. Mateo Perez, na bwanako atakuja kukuua hivi karibuni kwa sababu ni mtu mwenye ambaye haheshimu wanawake. Kwa hivyo tafadhali tusaidie, tujue vile ambavyo tutaingisha huyu jamaa aweze kuwa agent wa undercover, na sisi tunakuahidi tutakuja kukupatia pesa, new identity, utoke Mexico uende United States of America.
When we take you, Howard will never be able to find you.
Yes, tutakupeleka mahali na ambapo hatawahi kuja kukuona. Tafadhali tusaidie, tujue vile ambavyo sasa nitakuja kuweza kuingisha tu kichwa nichunguze huyu jamaa kwa jina la Mateo Perez.
You need
Na jupo nako ni moja kati ya wenye ambao wanaaminika sana na Mr. Mateo Perez.
Wewe ndio utatusaidia, ukitusaidia tutakusaidia pia. Kutoka ara zenye hizi tukupeleke hadi United States of America. Na manzi akakubali. Na sasa hapo ndipo uchunguzi na undercover yake Mr. Brian ilianza. Uchunguzi wake Mr. Brian ulianza pale akiwa kama undercover. Perez naye akaweza kuletea manzi simu yenye namba iliweza kudai ya kwamba na kweti ile simu ilikuwa ni secure kiasi kwamba akiweza kuongea na yeyote hakuna mtu mwenye namba atakuja kuweza kutrack. Na wakaahidi manzi kwa jina la Christine, jamaa wetu akimaliza undercover, manzi ataweza kutolewa Mexico na aweze kupelekwa United States of America. Na ndipo Sauli sikia manzi akidai namna gani, tulikuwa tumeongea unakuja kunitoa. Jamaa anamwambia mimi sikujui. Kumbe wakati na ambapo dili iliweza kuivana na ikawa sasa Danny Trejo ama ukilipenda Mr. Mateo Perez atakuja kuweza kufanya ulaguzi wa madawa za kulevya hapa, atakuja kuweza kuuza madawa za kulevya. Ikawa location imejulikana na wana DEA, halikadhalika basi na jamaa wetu. Upande wa pili kukawa sasa hivi ile dili yenye ambayo itakuja kuweza kufanywa ara zenye ni ya zile pesa $3 million, pesa mingi tena zaidi. Jamaa wetu akawa upande wa pili akiwa undercover na huku wanaongea na Mr. DEA Luka ukilipenda Dafrada Grena. Yes, wako pamoja. Jamaa wetu anajua sasa ako na backup sniper Mr. Luka.
Brian, you is blown.
Brian,
Your cover is blown.
Your cover is blown. Alikuja kufahamishwa your cover is blown. Wakati na ambapo alikuja kufahamishwa vile, akatoa budi. Kutoa budi, magaidi wakamuuliza unafanya nini? Brian akakuja kuelewa kumbe ni kudanganywa amedanganywa. Your cover is blown. Hawa hata hawakuwa na haja na yeye. Hakuna kitu kilikuwa kimejulikana, lakini amefahamishwa na Dav, your cover is blown. Ye kutoa budi ikabaki ndivyo hivyo. Na Dav akawaanza. Kumbe mwenye nambari alianza kuwana upande wa pili. Leo tulipata hao wote wakiwa maiti. Kama unakumbuka tukianza filamu, hao wote walikuwa maiti, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Wote walikuwa maiti. Ikabaki ndivyo hivyo. Sasa ni kitanzi upande wa pili. Brian na kikosi chake, magaidi wake Danny Trejo ukilipenda Mr. Mateo Perez na jamaa wetu Brian Kitanzi wakaanza kuwana, huku sniper Mr. Ruka akisaidia Brian, sniper Mr. Ruka akisaidia Brian. Na ara zenye hizi mtazamaji, kulikuwa na $3 million. Kitanzi bado
Word to fuck up.
Just scared.
imepatikana hatraf kidogo hapo, lakini ndivyo hivyo zinaitagwa machina, lazima zinaleta tafash kiasi. Hard grenade upande wa pili kaweza kutupa tupo dadina kureja kagua kitanzi kimekuja kutokelezea hapo, hujawaiona magaidi wake Mateo Perez wakikabiliana na wana DEA, hali kadhalika basi na hata kama Mr. Brian huyu ana rushwa juu pokea. Wow, maridhi hapa zinanyesha ukasikia hawa ni waraguzi wa madawa za kulevya bana cheza. Kumbe Brian na yeye amejisuda ruti kando. Hapa ni kuwamalizia akisaidiwa na Mr. Ruka, umkipenda Mr. Dafaria Dagrena. Asante sana. Huyo akapatwa yake na huyo akapatwa yake. Unapokea, unapatiana, unapokea. Kumbe jamaa wetu waliweza kutokeleza upande wa pili this time round ni kuweza kumalizia kale kamoja. Uradhi kwe. Hakuna magaidi wanatoka hapa. Madawa za kulevya lazima ziweze kuisha ara zenye hizi. Akamalizia hadi kamwisho. Na sasa baada ya kuweza kuona ya kwamba na kwetu wote wameisha, akakuja kuweza kufahamisha backup yake. Backup ni Mr. Luka. Kila kitu kiko chonjo. Kila kitu kiko chonjo, sasa unaweza ukatokelezea. Lakini I'm sorry Brian.
But it is a lot of money. Amini usiamini, mwana DEA akamgeukia. Na ndipo sasa Brian alikumbuka akamnyonya lile ya kichwa, msaliti wewe. Unaona? Hivyo ndivyo na ambavyo kaliweza kuumana, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Christine naye ni kucheka tu. Forget tena. Pesa zote zikaishia na Christine. Jamaa wetu akaweza kumalizia yule mwana DEA Mr. Ruka na magaidi wote ikiwemo Mr. Mateo Pereza, huku ikibaki ya kwamba na kweti lazima ataweza kuja kutafutana na Christine, at least aweza kupatiwa hata kana kwamba ni 100,000. Hiyo nayo basi itakuwa ni sehemu ingine ya Forgot Tena itakapopatikana bishi, mimi mwenyewe nitakuja kuweza kukuandalia hapa ndani ya Jambo TV Githima Kiauge. In the meantime, I forgot tena. Mwisho mwisho akubishi nyuma ya Michael Walker, Jack Dj Jack. Asanteni sana kwa kuipenda na kuifurahia Forget Tena. Manake na bila kupoteza wakati wowote ule, moja kwa moja tunadunda handi kwa kitengo cha tambua mafansa. Naona Kimani James upande wa pili. Boniface Mataim huyu anafanya kazi mzuri sana ya kuuza movies. Boniface Mataim anakuwaga pale Gina Road, almost car wash. Ukienda hapo utaweza pata movies. Hali kadhalika basi ukiwa Ugwaro JB Electronics huko.